Naam, mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Kimasomaso. Utafiti unaonyesha kwamba duniani kuna dini zaidi ya 4,000 tofauti tofauti, Ukristo, Uislamu, Uhindu, Ubudhi zikiwa ndo zile kubwa zaidi kuliko zinginezo. Je, zinafaa kuathiri vipi mapenzi na mahusiano? Ndio maana tunajadili mapenzi na dini katika Kimasomaso. Kabla ya kwenda pumzikoni, tulikuwa tunazungumza na Abubakar Bin ambaye ni ustadhi, tuko na Kazo Ndundi, mshauri wa ndoa na kungwi, Dan Mgera mwanasaikolojia na Amina Muda ambaye ni mkewe Ben Kitili, ambao wameoana wameshikilia dini tofauti. Amina, tuje kwako tena, labda utufafanulie. Je, watoto wenu, nafahamu kuna watoto wawili Mwenyezi Mungu amewajalia, hongereni sana. Je, wanafuata dini gani? Mmewafunza dini gani kufikia umri walio kwa sasa?
Wakati mtoto wa kwanza ni msichana, wakati tulivyompata tulikaa chini tukaongea kama Ben na mimi, tukaona Ben ni Mkristo, atabaki kwa Mkristo mpaka labda ile siku yeye mwenyewe atasema anataka kukuwa Muislamu. Tukasema kenye tutafanya na watoto, watoto wataweza kuwa kwa jina kimombo exposed to both worlds, ili watoto wangu wanajua mami ni Muislamu, yuenda msikitini, yuenda kuna Idi, kuna hivi, babangu ni hivi na hivi. Kitu muhimu watu wanafaa kuelewa ni kuna tofauti kati ya dini, religion na faith. Faith inafunza uwe Muislamu ama Mkristo, kuna Mungu. Na wakati mtoto anajua kuna Mungu na anaelewa Mungu ni nini, ataweza kujua kuweza kuishi na watu vizuri. Tofauti inakuja wakati mtoto amejua kuna Mungu, lakini juu yeye ni Muislamu atamuomba Mwenyezi Mungu kupitia hii njia, na akiwa Mkristo atapitia hii njia. So kati ya hizo njia mbili ya kuweza kufuata mafunzo ya Mungu ndio tofauti, lakini wanajua vizuri. Mimi kama binadamu najua naweza mfunza mtoto wangu. Mamangu amenifunza kutoka nikuwe mtoto, nimeenda madrasa hadi wa leo, lakini mamangu hana any control ya kunifanya nifuate dini hivi, nifunike kitambaa ni nini. The same way mtoto wangu leo nitamfunza yote, naweza mfunza, lakini watu wanafaa kujua watoto they are very, ni watoto wanaweza wakiwa wakubwa wanaweza make decisions. Kitu kama mzazi ni kumsupport na kumfunza na kumwambia hii ni mbaya. Katika dini ya Kiislamu na Kikristo kuwa ni vibaya, haina haja uwe hii dini ama dini ndio uelewe. So wanajua kila kitu na wanajua, na every time wako na swali tuko open kuambia babangu or dad anajua hivi na hivi, amefunzwa hivi na hivi, wakati mam ni hivi na hivi. Ye mwenyewe hana akili ya kumake a reasonable decision wakati wa sahi, lakini tunamweleza, tunamfunza wote wawili, na hata kwa majina zao tumeweka, wa kwanza yuaitwa Ruby Iman. Iman ni jina ya Kiislamu, Ruby ni jina plain, and then sasa jina ya wazazi wa family ya kina Ben. So hatuwezi sema leo watoto watakuwa hivi ama vile, tutakuwa tunadanganya.
Wa pili pia hamjampatia jina lolote la dini yoyote?
Tumempea Roma ni jina kama English, and then yoitwa Hami. Hami ni jina ya Kiislamu, and then ya baba yake. So tumefanya hivyo.
Aha.
Watoto wetu wawe reflection ya our backgrounds, wapi tumetoka, as a celebration of mtu Mkristo na Muislamu wanaweza wana na wapate watoto.
Na waishi vizuri, wawalee vizuri.
Yes. Yes.
Ustadhi, nikulete hapa. Je, changamoto za kulea watoto mkiwa kwa dini tofauti tofauti, ijapo umesema wewe hujakubali kama ndoa ipo, lakini wanaishi tayari, washajifungua, wanazaa, wamezaa watoto. Tatizo la kulea hawa watoto huenda likajitokeza namna gani hapa?
Tatizo yeye ndo angalitufafanulia, lakini mimi naona tatizo lenyewe ni kubwa. Baba anaenda kanisani, mama anaenda msikitini. Sasa unataka watoto wawe na mwelekeo gani? Hii ndio shida kubwa. Nilikuwa nirudi nyuma kidogo nifike hapa, lakini kwa vile umenikatilia, naomba nirudi nyuma kidogo.
Naam. Rudi kidogo.
Kuoana si kuoana vile tunavyofikiria. Kuoana kutapatikana watoto, watoto wataoa, kutakuwa na wajukuu, kutakuwa na babu na nyanya. Kuna mambo mengi katika kuoana. Sasa mambo haya yote ni lazima yawe na mpangilio ya jamii mbili ziwe zinatembea barabara moja, ili kuwafanya watoto wao watakuwa mababa na mababu wawe na njia nzuri. La umuhimu katika hili jambo, Katika Uislamu hakuna uhuru wa kufanya unalolitaka, bali ni yale mafunzo ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia. Mungu anapotuambia usioe asiyekuwa Muislamu, hakuna shortcut ukasema mapenzi, kama dada yangu amekuwa mkali. Hakuna mtu anakataza mapenzi, lakini je, Uislamu unasema hivi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an rayati. Sisi sote ni wachunga na sisi sote tutakwenda kuulizwa na wale wachunga tuliowachunga. Mimi Abubakar Ustadhi, imani yangu dini ya Kiislamu ni dini ambayo itanipeleka moja kwa moja katika pepo, katika ufalume wa milele, na ningelipendelea wale watoto wangu ninaowazaa na wajukuu na vitukuu na wao pia wapate huo ufalume wa milele. Lakini tukisema tutawaachia watoto wenyewe wajiamulie, hili utakwenda kuulizwa mbele ya Mungu ya kwa kuwa hukuwapatia malezi ya dini ambayo kwamba wewe uko.
Aha.
Wewe ni masuhulia na utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ulimfunza nini mtoto wako kumjua Mungu wake?
Aha.
Lakini tutakaposema ni mapenzi tu, mapenzi tu, kama dada yangu alivyokuwa akisema, mapenzi yanaisha, sisi tunaondoka duniani. Je, tumetanguliza nini mbele ya Mungu? Kwa hivyo dini ya Kiislamu haina uhuru wa kujiamulia unalolitaka, bali ni kufuata mafundisho ya Qur'ani na hadithi za Mtume zimetuongoza vipi.
Hapo hapo ustadha. Naam. Naam, kwa hivyo ustadhi unamaanisha kwamba iwapo pengine mtoto wako ama mtu mnayemfahamu binti ameamua labda kubadilisha na ili aolewe, labda ameamua yeye mwenyewe, haitaruhusiwa kabisa pale, hamtamruhusu labda kubadilisha dini kwa hiari yake hata kama amepita miaka 18.
Kama nilivyokueleza, huwezi kumruhusu, lakini kwa serikali yetu utamfanya nini?
Naam. Naam.
Ila wewe utafanya jukumu lako mbele ya Mungu. Mimi nataka kukwama hapo tu, ya kwa kuwa nitamzungumzisha ule msichana wangu.
Naam, asante. Asante. Naam, naam. Asante ustadhi, shikilia hapo hapo.
Wacha.
Nitakuja kwako katika muda usio mrefu. Dana, nataka hapa kwa watoto tushikilie hapo kisaikolojia. Kuna tatizo lolote na iwapo litajitokeza lisuluhishwe namna gani kati ya wazazi wawili, watoto ambao wamezaliwa na hawa wazazi si wa dini moja?
Vizuri sana Lofty, asante sana kwa hilo swali. Kwanza tuelewe ya kwamba watu wanapokuja pamoja ili kuweza kuoana na wametoka katika dini tofauti, kuna tofauti zingine nyingi. Dini ni moja tu tofauti. Kuna tofauti ya kabila ambayo inaweza kuleta shida, tofauti ya tabaka, tofauti ya familia na mazingira mengi tu. Sasa kwanza lazima waongee juu ya tofauti zao, alafu uwiano wao ni gani unaofanya waweze kuja pamoja, alafu tofauti za familia, alafu wachukue jukumu la kuonesha ya kuamua ni vipi watakavyolea watoto wao. Maana ndio watoto wataweza kulelewa kwa wanaweza kuwalea watoto na kuwaelezea juu ya dini tofauti. Hata mimi nimekuwa katika mazingira hayo na nikaweza kuelewa juu ya dini tofauti, lakini watoto watashika dini gani? Ama mtakapo kuwatambulisha wale watoto, serikali inapotaka kujua huyu mtoto ni wa dini gani, pengine ameenda shuleni, yule mtoto mtamweka wa dini gani? Na hapo ndio mtafaruku mkubwa unapokuja, ambapo wazazi lazima waamue kutoka kwa ile lugha mkopo tunasema legal point of view or nationality point of view. Huyu mtoto ni Mkenya, lakini kulingana na sheria ni Mkenya wa dini gani, wa kabila gani? Lazima wazazi waamue atachukua mrengo gani mpaka wakati ule yeye mwenyewe atakapofanya uamuzi mwenyewe. Kwa hivyo tusifunge macho juu ya masuala mengine. Ni muhimu kuelewa kwamba interfaith marriage ama ndoa ya dini tofauti, wakati watu wameelewana, inaweza fanyika, lakini ni changamoto gani haswa za katika kulea watoto ambazo zinaweza kuweza kuebuka. Na hawa watoto, je, mtawapeleka madrasa, mtawapeleka Sunday school pia, ama hawa watoto mtaamua hawaendi madrasa wala Sunday school, mtawafunza wenyewe kusudi watoke katika ule mtafaruku ama shida ambazo zinaweza kuingiana wakienda kule madrasa ama wakienda msikitini, na wanajulikana kwamba wakienda kanisani na wanajulikana kwamba wametoka katika familia ya wazazi ambao wanashikilia dini mbili tofauti.
Aha. Naam, asante Dana, swali zuri na katika kujibu kwako bado umeibua maswali. Nafikiri Amina tumlete hapa. Je, Amina, unaona ako na hoja ya uzito kiasi gani Dan kwamba pengine kuna vyeti mnajaza shuleni, mimi naitwa mtu fulani, dini fulani. Je, mnajaza vipi vyeti kama vile nafasi kama zile kwa watoto wenu?
Hiyo swali ni kitu ambayo nikijibu sahi itakuwa uongo tukisema tumejua o kwa kimombo tumefigure out. Wakati mtoto wetu wa kwanza alivyoenda shuleni, aliandikiwa kuwa yeye ni Muislamu, lakini tunapata sometime ameanza kukuwa na interest ya kusema anataka kujua dini ya Kikristo. Sasa mimi kuandika chini yeye ni Muislamu na yeye kutaka kujua inaleta shida kati yetu. Lakini at the end of the day hii ni kitu ambayo huwa tunajiambia mimi na Ben, hatujajua, hatujaweza kufigure out. Tunaenda tukijua, kwa sababu hakuna pali pameandikwa nenda hapa usome ama hivi ndio. Unaona dini ya Kiislamu inasema mtoto awe hivi na hivi, Kikristo inasema hivi na hivi. For mimi na Ben, nikitumia kimombo, we are setting the precedent.
Aha.
We are learning as we go.
Mnaweka mfano hai wa kuigwa.
Yes. Yes.
Aha. Naam, safi. Nafikiri amejibu vyema kabisa kwamba wanakwenda wakijifunza kusomesha wengine pia wanavyofumua haya mambo ambayo yanajitokeza kama changamoto. Kadzo, wewe ni kungwi. Je, hisia zako ni zipi unapoona tayari kumetokezea changamoto kama hizi katika malezi na kadhalika? Unaona kuna tatizo hapa, unaweza kumshauri vipi mjukuu wako?
Nataka kumwambia yule mjukuu wangu ustadhi, mimi sijakasirika.
Yule ustadhi mi naona ni umri sawa na wewe, amekuwaje mjukuu wako?
Nitakuja hapo Eldoret tuje tunywe kahawa.
Mjuane. Ehe.
Lakini sijakasirika. Manake jambo hili mimi nishaliona sana, tushaenda maharusi, magoma tushacheza nini, babu yangu yule Maulidi Juma tushacheza taarabu, nyimbo za nini. Lakini msichana wa Kikristo aingie dini ya Kiislamu, basi ustadhi utafurahia sana mpaka utamsilimisha. Lakini mwana wa kiume aje huku kwa Kikristo, hiyo ni dhambi, utakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Hebu tuwaambie hawa watoto, manake kuna dini, nakwambia na narudia, kuna dini na kuna mapenzi. Dini haifananishi na mapenzi, sijakataa. Lakini hawa hawa wanaotukosea ni hawa watoto wetu. Je, mimi nitamwelekezaje? Manake hata hivi ninavyokuambia ustadhi, mwanangu wa kwanza ni Muislamu, amepata kijana Muislamu. Mimi sijamkataza, manake ni dini yao.
Wewe Kadzo.
Mimi sitaingililia kati. Na hata kisha nikienda kuhukumiwa mimi sitambua wanaokaa nao hapa wahukumu. Mimi nitahukumiwa kivyangu. Nishamfundisha na najua kabisa imani ndio itasimamisha mtu kwa kuwa Muislamu ama hata kwa kuwa Mkristo. Imani ndio itakusimamisha wewe, maanake hata nyinyi muamini na vile vile pia sisi tuamini. Lakini tukisema sasa basi imekuwa kama Firauni na vyake, sasa kama wewe basi ubaki hapa, sasa wale wabaki pale. Mimi sioni ni vizuri ustadi, na ni lazima tufundishaneni. Manake kesho mwanao wewe wa kiume waweza rudi tena mtongoze huyu mwanangu wa kike. Mwanangu wa kike na mimi nianze kusema basi hautasilimu, manake hii dini haifai. Hebu tuwaambie watu ya kwamba ama watoto wetu, mwanangu najua nilikulea na sikukufundisha kuwa mwizi. Manake hata watoto wengi wa mashehe wanakula madawa kulevya, watoto wengi wa mapadri ni wakora. Sasa hakuna ya kuwa kusema ati kwamba mwanangu mimi aweza nifanya niingie peponi ama niingie motoni. Matendo yangu mimi mwenyewe Kadzo ndo atanifanya niingie peponi ama niingie motoni. Lau ungekuwa basi ni hivyo, ningesema mwanangu usiende kule kwa Muislamu, bakia hapa hapa. Lakini kwa nia yao, maanake mimi sitosimama nao, kesho nitafungua kauli mimi mjukuu wangu ustadhi.
Aha.
Sitakaa nao, maanake umesema tuko na tunaenda, na ni kweli. Jua likisema leo haliwaki kwako, halitowaka.
Kwa kila mtu.
Sasa ni lazima niwaambie wanangu, njia ni hizi mbili.
Aha. Naam.
Mimi tayari nenda, lakini mujue kuna hii njia na kuna hii njia. Ndio maana kuna Biblia na kuna Qur'an.
Safi. Freshi Kadzo, tumekupata kabisa pale. Utafanya vizuri ukifika kule Eldoret kumtafuta ustadha, mnywe kahawa, mjuane. Lakini katika mitandao tumekuhusisha, je, unahisi unaweza kuolewa ama kuoa mtu asiye wa dini yako? Je, wewe mtazamaji wangu unayenitazama, unaweza kuoa ama kuolewa na mtu asiye wa dini yako? Sema nasi katika mitandao. Naona tayari watu wamechangamka. Mtumishi Kingi anasema ukipenda umependa bwana Lofty, dini baadaye. Santa. Chris Wanyela anasema penzi halina bagua, halijui hadi dini, kaka Lofty, mdahalo mzuri. Asante sana Chris Wanyela. Alafu Liz Wams anasema mimi nafuatilia mdahalo, asante sana, nasubiria majibu yajitokeze katika mdahalo huo, Liz Wams. Bella Papechwa anasema free mode maneno saa ngapi mimi? Asante sana. Alafu Eunice Githongori Walondiani anasema yes kaka Lofty, mimi naweza kuolewa na mtu wa dini tofauti, mradi tu awe ananipenda, isipokuwa tu madhabahu ya kishetani siwezi kushiriki. Ametoa hoja nzuri sana huyu. Amina. Je, nimeona umeanza kujihusisha pia labda katika shughuli zako mbalimbali, unaanza kuwafunza watu kwamba punguzeni uzito, mbaki kuwa warembo na kadhalika, na wengi pia wamekuwa wakijiuliza mbona hatumuoni na hijabu, hatumuoni na mitandio, amejitanda na kadhalika. Katika vitu tunavyovifanya katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Je, unapata shutuma kiasi gani kutoka kwa upande wako wa dini yako?
Hilo ni swali ambalo napata kila siku, kila wakati, kila pahali naenda, nasema jina langu ni Amina, kila mtu anauliza mbona hujavaa kama hilo ni personal decision.
Naam.
Huwa mimi kama binadamu najua the most kitu important kwa hii dunia ni matendo yangu yenye binadamu hawaoni. Mbele ya Mungu ni nini nafanya. Leo naweza kuja hapa Lofty nivae buibui na headscarf vizuri, kila mtu mbele yangu afurahie, mtandaoni, kila pahali, lakini maisha yenye naishi si maisha ya kureflect dini. So mimi napenda kuishi venye naishi, iwe mtandaoni, iwe nyumbani, naishi venye niko. Kwa hivi sijavaa headscarf. Hakuna haja nikuje nijifanye nimejifunika headscarf wakati naishi maisha, yes, hakuna, siishi maisha ya true dini ya Kiislamu.
Umejitanda. Naam, safi kabisa. Dana, kuna hoja hapa ambayo ningependa labda uizungumzie tukienda kumalizia katika kauli yako ya mwisho. Jinsi ya kudhibiti umma unapoolewa na mtu ambaye si wa dini yako, familia itakuja pale, umma na kadhalika. Tuidhibiti vipi ili kuwe na ule upendo na amani ambao wanandoa wanaotamani kuwa nao?
Kwanza ni muhimu kuelewa uwiano wenu, ni kwa nini nyinyi mlikuja pamoja, malengo yenu ni nini ya nyinyi kuweza kufikia katika kiwango cha kuoana. Hilo ni moja. Jambo la pili, tofauti gani mlizonazo na ambazo zitaweza kuja baadaye. Mara nyingi watu wanaposhikana katika mapenzi, na hiyo ndio imesababisha ndoa za dini tofauti hazikai Lofty, kwa sababu watu hawaangalii changamoto zitakazotokea mbeleni, wanaangalia tu penzi lao la leo. Na sasa mkishaelewa zile tofauti zenu, mtajiandaa jinsi gani mtakavyo deal nazo. Na nimependa vile Amina amesema ya kwamba wao bado wanasoma, ni kama model, wanajaribu kuangalia. Sasa katika kuangalia kwao, ningependa pia, najua kwamba nikimwangalia Amina namuona yeye ni progressive Muslim, hata katika maadili yake, kutovaa hijabu, ni yeye ni progressive Muslim. Na watu wanastahili kusoma kuelewa kwamba kuna progressive Muslim, Waislamu ambao hawajajiingiza sana katika ufaidhina wa dini, ile conservatism. Na pia kuna Wakristo, pengine Ben ni Mkristo huria ambaye yeye anafuatilia dini ya Kikristo, lakini hajajiingiza sana katika mambo mengi ya dini ya Kikristo, na kwa hivyo ana uhuru wake wa kufanya mambo fulani ambao katiba imepeana na ubinadamu pia umeweza kupeana. Kwa hivyo ingekuwa vizuri wao pia wazidi kusoma zaidi na zaidi kuweza kuelewa Ukristo unasema nini ili waweze kujibu watu na kuwaweza kuelimisha.
Naam.
Uislamu unasema nini kwa katika upande wa ndoa. Kwa mfano, ukisoma katika sura ile ya pili aya ya 221 katika Quran, Inasema wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi muumini ni bora kuliko mshirikina hata akikupendezeni. Wala msiwaoze binti zenu wanaume washirikina mpaka waamini. Sasa wale watu wanaopigania interfaith marriage, Lofty, ningependa uende kuangalia sura hiyo, wanasema kwamba Uislamu haujakataza watu Waislamu wanawake ama wanaume kuolewa na Wakristo kwa sababu Wakristo wanaamini Mungu.
Aha.
Uislamu umekataza Waislamu wasiolewe na washirikina, watu ambao hawaamini Mungu.
Aha.
Alafu ukisoma Qur'ani tena itakueleza kwamba dini ama ndoa na kitu chochote chengine kisimshurutishe mtu kuweza kuslimu kuwa Muislamu kwa sababu ya hiyo.
Naam.
Sasa ukifuata maadili ya Kikristo, Wakristo ambao ni wafaidhina, utapata kwamba Wakristo wanashurutishwa wasiungane, nuru na giza haziwezi kushikamana katika ndoa zao.
Naam, naam. Aha. Aha. Aha.
Lakini ukifuatilia wale Wakristo huria wanaangalia mambo ya kama Adam na Hawa hawakuwa wa dini yoyote. Kwa hivyo lazima tuelewe mrengo gani watu wanafuata kusudi tuweze kuelimishana katika maisha.
Safi. Naam. Naam, asante sana. Nitakuja kwako Abubakar bin. Asante sana Dan kwa mchango wako mzuri ule. Ustadha, labda kauli yako ya mwisho kwa dakika moja. Unatoa ushauri gani kwa jamii pana za dini zote mbili, si kwa hawa peke yao, lakini kwa wengine wanaotamani kufanya kama hivi?
Ushauri wangu ni huu. Mwenyezi Mungu alipotuleta duniani ametuletea mifumo namna gani tutaishi kufuata mfumo huo. Mfano, katika Uislamu kuna Qurani. Qurani imekuelekeza ufanye hili na hili na hili, fanya, na imekukataza hili na hili, fanya. Lakini hatukupatiwa uhuru wa kubadilisha Qurani na kufuata yale mawazo yetu tunalolifikiria. Kwa nini nasema hivi? Nimemsikia dada yangu, kwa kuwa mara nyingine havai hijabu, na kwa sababu yeye anaangalia ndani ya roho yake, na hii ndiyo ilikuwa maoni ya Wakristo wengi. Wanaweza kuingia kanisani wakiwa nusu uchi, lakini wakisema Mungu haangalii uchi, anaangalia roho. Maana yangu sisi ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni Mkristo afuate maandishi ya Kikristo yanavyostahiki. Ikiwa ni Muislamu afuate Uislamu unavyotaka.
Naam.
Mapenzi tutayaacha hapa duniani, lakini huko tunakokwenda tunaenda kuishi maisha ya milele.
Asante. Aha. Asante ustadha kwa kauli yako. Kadzo, nakupa sekunde 15 ukimalizia kabla ya kumaliza kwake Amina.
Mimi nataka kusema hivi, isiwe ni kama tuko kizimbani na mhukumu hayuko, kwa sababu mbali na huyu Amina tunayemuona, kuna wengi sana wameoana na kuolewa katika hizo dini mbili, na hizi dini zote zinatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Lakini siwe kwamba basi dini moja haifai kushinda hii nyingine. Hapo ndo hatuelewani.
Aha.
Alafu ustadhi, watu hawaingii tupu kanisani hati kwa kuwa tunaangaliwa roho. Lazima tuheshimu, manake kanisani pia kuna madhabahu. Kama vile mnavyoheshimu msikiti, hata sisi tunaheshimu kanisa. Na hawa wanaopendana basi wamependana hao na wakajiona hao na wakaelewana hao wenyewe. Sasa ni tuwaelekeze watoto katika njia nzuri, waijue dini, waifahamu dini na waende katika dini, lakini sio kuwahukumu.
Safi Kadzo. Naam. Shukran Kadzo.
Hatutawapa njia, na siku zote mwanamsikizi haambiwi dii. Kwa hivyo ni tuwaambie katika njia nzuri, wajue wanachokifanya ni kizuri au ni kibaya.
Shukran Kadzo.
Lakini tukisema tuwabeba mgongoni na hatujaweka vizuri, basi mwisho atatuuma wenyewe.
Sivyo. Haya, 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 haya. Amina, kauli yako ya mwisho. Mwanzo hongera sana kwa safari yako ya kupunguza uzito. Naona pale ni ngapi? Kilo 30 zimpungua?
38.
38, 38.
Yes. Yes.
Hongera. Malizia hebu mdahalo huu Amina.
Asante. Kitu naweza advise my fellow Muslim girls or mtu yoyote mwenye anapenda mwenye si wa dini yake. First of all, lazima ujue haitakuwa kitu rahisi, itakuwa ngumu sana, na inabidi nyinyi wawili mkae chini, mjue ni nini imewaleta pamoja, mshikane. Kila siku kutakuwa na changamoto, lakini bora mmeshikana, mmeelewana, mnajua you fight for your love kwa kimombo. Yes.
Piganieni penzi lenu. Asante sana. Ndio maana wanasema mapenzi ni kama nyasi, popote hujiotea. Niongeze nini, nipunguze nini? Wamesema wadau, wachanganuzi, wachangiaji wangu. Ustadh Abubakar Bin, asante sana kwa muda wako, ambaye ni kiongozi huyu wa maimamu Eldoret kule katika baraza la maimamu CIPK. Shukran sana Dan Mgera, mwanasaikolojia wa The African Center for Public Speaking. Kazo Ndundi, huyu ni kungwi na mshauri wa ndoa, na Amina Mude, mkewe Ben Kitili, ambaye ndo mwenye kisa siku ya leo. Mimi naitwa Lofty Matambo. Nasema shukran za dhati sana kwa wote waliofanikisha mpango mzima, wapiga picha, wanasa sauti, fundi mitambo, mwelekezi wangu pamoja na mtayarishi mkuu Evelyn Mungai. Hadi Jumamosi ijayo saa 4 usiku ili tufunguke zaidi kwenye Kimasomaso. Kwa heri, endelea kutazama KTN News.